نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ambavyo nastahili kwanza kuihusia nafsi yangu dhaifu katika kutekeleza amri za Allah jalla jalaluhu na kuacha makatazo yake Allah tabaraka wa taala kama anavyopenda na kuridhia. Na tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna mazungumzo bora kama watu watakaa kuzungumziana mazungumzo hayo isipokuwa ni mazungumzo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndiyo mazungumzo yenye ukweli mtupu ambao hakuna mashaka ndani yake. Na bora ya uongofu, kama watu wanataka waongoke wafike salama mbele ya Mola wao, basi ni uongofu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna salama kwa yoyote yule atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kisha ikawa hakushika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah Tabaraka wa Taala katika al-hadith al-qudsi al-jalil, anasema Allah Tabaraka wa Taala: law salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya habibi ya Muhammad. Lau kama viumbe watashika njia yoyote ile kuja kwangu mimi na wakabisha hodi mlango wowote ule, sitowafungulia mimi mpaka waje wakae nyuma yako, ewe kipenzi changu, ewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukiwa tutayafahamu haya, nataka tupeane faida juu ya masiku ambayo tunakwenda nayo hivi sasa. Masiku tunayokwenda nayo hivi sasa ni masiku ya mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni katika ile miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza baina ya miezi 12 ambayo Allah amekadiria mwaka mzima katika mfumo wa maisha ya wanadamu uwe na miezi 12. Anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 iliyosajiliwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yauma khalaqa samawati wal ard, tangu siku ilipoumbwa mbingu na ardhi, miezi ni 12 ambayo itakamilisha mwaka wa wanadamu hapa ulimwenguni. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arba'atun hurumun, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu zaidi kuliko hiyo miezi mingine iliyobakia. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Wanasema wanavyuoni, kudhulumu nafsi kumegawanyika katika hali mbili. Hali ya kwanza ni kutenda yale madhambi ambayo Allah ameyakataza, na hali ya pili ni watu kujizuia kufanya mambo ya kheri, kheri ambayo thawabu zake itakuwa maradufu kuliko katika miezi mingine ambayo ni kinyume na hii miezi mitukufu. Mja anapokaa nyuma katika mambo ya kheri, kwenye kuswali sana, kwenye kufunga sana, kwenye kusoma Qur'ani sana, huyu anaidhulumu nafsi yake, kwa sababu katika masiku haya aliyopo hivi sasa ni tofauti malipo yake na masiku mengine ambayo yanapatikana katika mwaka.
Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sasa Mtume akafasiri aya hii, haya miezi minne mitukufu ndio ipi? Mtume anasema thalathun mutawaliyat, kuna miezi mitatu ni miezi kufuatana, Dhulqaada, Dhulhijja pamoja na Muharram, yani mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza katika miezi tunayotumia katika kalenda ya Uislamu. Hii ni miezi mitukufu ambayo imefuatana. Kisha Mtume akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao umepewa kwa jina la Mudhar katika majina yake mengi, alladhi baina Jumada wa Shaaban, mwezi ambao uko baina ya Jumada mbili na baina ya Shaaban, kati na kati. Huu mwezi wa Rajab vile vile nao ni katika miezi mitukufu. Tukielewa kuwa katika mwezi huu tunaokwenda nao ni katika miezi mitukufu, tutafahamu ya kwamba tunatakiwa tukithirishe ibada kwa wingi katika miezi hii. Lakini la kusikitisha ambalo ni la kumtoa mtu machozi, wakapatikana baadhi ya watu wakaweka mambo katika mwezi huu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyetuambia kwamba hapa tupo katika mwezi mtukufu, na Mtume aliyetuambia kwamba huu mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu, yaani huu mwezi ni mtukufu kwenye Qur'ani, huu mwezi ni mtukufu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ingelikuwa kuna jambo ambalo ni maalumu pekee linastahiki kufanywa katika mwezi huu, alistahiki kutubainishia Mola wetu mtukufu aliyetuambia kwamba huu ni mwezi mtukufu, au atubainishie mtume wetu mtukufu aliyetuambia kwamba huu mwezi ni mtukufu. Kwa vile mtume pamoja na Mola wetu tabaraka wa taala wamenyamaza kimya, hawakuzungumza chochote kwamba kuna funga maalum Muislamu anatakiwa kufunga, kuna dua maalum anatakiwa aombe, kuna dhikri maalum anatakiwa afanye, kuna swala maalum anatakiwa aswali, alimradi jambo lolote maalum katika mwezi huu wa Rajabu tunaokwenda nao, jambo hilo hakuna katika sheria yetu ya Kiislamu, hakuna, pamoja na utukufu ambao mwezi huu umepata. Sasa katika mitaa tunayokwenda nayo hii tunamoishi humu, kuna baadhi ya vikaratasi karatasi vitaenezwa hivi sasa kwa wingi. Utaambiwa Alhamisi ya kwanza kuna swala maalumu, sijui kuna swalatu naria, kisha kati na kati ya mwezi kuna kitu kadha wa kadha, kisha baadaye kuna tarehe mwezi 27 kuna funga ya miraji, sijui kuna kasmat riski, sijui kuna kadha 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 kadha, kuna adhkari fulani hizo ukizifanya mara 1000 Mwenyezi Mungu anakuepusha na moto, mara sijui umefutiwa madhambi yako, manyangarika chungu mzima. Kuna swala inaitwa salatu Ummi Daud, sijui alimbadi makorokoro mingi yakapachikwa katika mwezi huu. Sasa ni jambo la Waislamu kutuliza akili sawa sawa. Na haya yakisemwa kwa masikitiko makubwa, watu husema tizama, hawa wanawazuia watu kufanya ibada, hawa wanawazuia watu kufunga. Kwani kufunga kwa tatizo gani? Hawa kuna watu wanafungishwa mwezi huu mwezi mzima, mwezi mzima, hali ya kuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kufunga mwezi mzima zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Akifunga sana katika mwezi wa Shaaban mpaka watu wakifikiria mwezi huu anaukamilisha wote, kisha wanakuja wanamuona anakula. Hakuna mwezi Mtume sallam aliukamilisha kamili zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Basi kuna watu huufunga mwezi huu wa Rajabu hali ya kuwa kamili kwa sababu ya baadhi ya hadithi zinazonukuliwa kwamba hizi za Mtume hizi. Sasa hebu tuwasikilize wanawavyuoni wetu wanasemaje kuhusiana na hizo hadithi za kuswali swala yenye rakaa 1000, kul huwallahu ngapi na alam tara ngapi zisomwe katika swala hiyo. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Minar al-Munif ukurasa nambari 96, kwa wale watakaokuwa na chapa kama yangu. Anasema Ibn al-Qayyim, wa kullu hadithin, na kila hadithi ukichunguza iliyokuja fi dhikri saumi Rajaba, katika kutaja kufunga funga yoyote ya mwezi wa Rajabu, iwe ni mwezi mzima au kuna funga maalumu siku moja tu, labda mwezi 27. Hapa tupo katika Isra na Miraji, usiku ule patakaa watu Msikitini wasome lile tukio la Miraji, kisha tukiamka tuamkie na funga. Anasema wasalati baadhi layali fihi, na kuswali baadhi ya miusiku inayopatikana katika mwezi huu, kwamba usiku fulani tusimameni tukeshe swala yenye rakaa fulani yenye muundo fulani. Anasema fahuwa kadhibun muftara, huu ni uongo, huu ni uzushi aliyozushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi Mtume wa Mwenyezi Mungu kuhusisha funga yoyote au swala yoyote au dua yoyote au dhikri yoyote ambayo ni maalum. Hii ni funga ya mwezi wa Rajabu, hii ni swala ya mwezi wa Rajabu, hii ni dhikri ya mwezi wa Rajabu. Huyu ni nani huyu? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika kitabu alichokipa jina Tabyinul Ajab bima warada fi shahri Rajab, kwa wale watakaokuwa na kitabu kama changu kurasa nambari 25, kitabu Tabyinul Ajab. Tazama hili jina, wanavyuoni wameandika vitabu kisha nembo na jina na unwani ya kitabu kubainisha maajabu yaliyokuja kuletwa katika mwezi wa Rajabu. Tabyinul Ajabi bima warada fi shahri Rajaba, kuyabainisha maajabu yaliyokuja katika mwezi wa Rajabu. Akayaeleza mambo ya kupwa na ya kujaa, mambo ya kupwa na ya kujaa katika kitabu hicho. Lakini katika aliyoyasema rahimahullahu ta'ala, anasema lam yarid fi fadli shahri Rajaba, wallahi haijawahi kuja katika sheria yetu chochote chenye kuelezea fadhila za mwezi wa Rajabu, wala fi siyamihi, wala fadhila za kufunga mwezi wa Rajabu. Usiambiwe ukifunga funga fulani ya mwezi huu utapata malipo fulani. Watu washakupeleka katika mtego mbaya, washakuharibia ibada, washakutia katika uzushi. Anasema wala kufunga funga yoyote, wala fi siyami shay'in muayyanin, au kufunga funga maalum kama hiyo ya usiku wa Miraji, hiyo maalum hiyo imewekwa mwezi 27. Wala fi qiyami lailatin makhsusatin, wala kusimama usiku maalumu fihi, katika mwezi huu haikuja hadithun sahihun yasluhu lilhujjati, hakuna hadithi sahihi inayofaa kutolewa hoja mbele ya wasomi, tukawaambia watu muabuduni Mungu kwa hadithi hii, leteni dhikri fulani au swala fulani au funga fulani kwa kupitia hadithi hiyo. Hakuna hadithi hata moja inayoweza kusimama ikatolewa hoja mbele ya wasomi. Huyu ni Ibn Hajar al-Asqalani anasema waqad sabaqani ila hadha aljazmi au ila aljazmi bidhalika, na amenitangulia mimi kwenye kulitilia mkazo jambo hili al-Imamu Abu Ismail al-Harawi rahimahullah. Kuna mwanachuoni al-Imamu al-Harawi amenitangulia kusema maneno kama haya, kwa maana haya si maneno ambayo nimeanza mimi. Huyu ni Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Na katika ukurasa huo huo akasema tena, wa amma al-ahadithu al-waridatu fi fadli Rajaba, ama hizi hadithi mtakazozisikia, vipeperushi vitakavyotolewa ndani mkaambiwa Mtume kasema. Anasema Ibn Hajar hadithi hizo zote wa au fadli siyamihi, au hadithi zitazokuja kuonyesha fadhila za kufunga mwezi wa Rajab, au fadli shay'in minhu, au kufunga siku yoyote katika mwezi wa Rajab, sarihatan fahiya ala qismaini, kiuwazi kabisa hadithi hizo utazikuta zimegawanyika katika mafungu mawili, imma itakuwa dhaifatun wa mawdhu'atun, ima iwe ni hadithi nyonge katika viwango vya kielimu, haiwezi kutumika kutoa hoja mbele ya wasomi. Hii hadithi ni nyonge, hatuwezi kumwabudia Mwenyezi Mungu kwa kupitia hadithi hii. Na kama sio hapo, iwe ni hadithi maudhua, ni hadithi ya kupachika, hadithi ya kutunga, wapatikane baadhi ya wataalamu wamsingizie Mtume kwamba Mtume kasema hivi. Yote haya ya nini? Mpaka tuwafikishe Waislamu huko kuwaambia watu kuna mambo maalumu? Hakuna haja ya kuwafikisha watu Waislamu kufikia huko. Haya ni baadhi ya maelezo ya wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala.
Baada ya kikao kifupi, tuje tuone Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu katika utawala wake alipokuwa akiwaona watu wanafunga funga mwezi huu, kisha wanaitakidi kwamba hizi ni funga maalumu zinapatikana katika mwezi huu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliwafanyaje? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ndugu zangu, nakuhusieni tena kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu kama ambavyo nastahili kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo hili. Kwa hakika mafanikio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapo kwa wale ambao watakuwa na sifa ya uchamungu peke yao. Anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wale ambao watakuwa na sifa ya uchamungu hawa watakuwa na mafanikio makubwa na kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasimulia al-Imam Ibn Abi Shayba rahimahullahu ta'ala katika musannafi yake hadithi anaitoa kutoka kwa Al-Kharsha ibn Al-Har qala, amesema raaitu Umar ibn al-Khattab, nimemuona kwa macho yangu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yukaribu akuffa an-nasi fi Rajab hatta yadauha fi al-jifani. Umar akiwakamata watu, akiwaburuta mabega au ukosi, akiwakamata akiwaburuta hivi, twende twende twende, kila ambaye atamjua kwamba huyu anafunga funga na anaitakidi ya kwamba kuna funga maalumu za kufungwa katika mwezi huu, kwamba huu ni mwezi wa Rajab unafunga fulani. Umar akiwakamata twende twende, akiwapeleka katika maeneo ya vyakula, kwenye sahani za vyakula, kisha akiwaambia kulu, aya kuleni haraka haraka. Hakuna kuleta itikadi zisizokuwa na msingi katika dini wala hazina asli katika sheria. Nani kasema kuna funga maalum ya kufungwa katika mwezi huu, kwamba eti mwezi wa Rajabu una funga yake fulani? Anawaambia kuleni. Fa innama huwa shahrun kana yu'azzimuhu ahlul jahiliya, huu mwezi ambao nyinyi mwaonyesha utukufu huu, nyinyi mwezi huu ambao mwaonyesha mambo haya mnayoyafanya, huu mwezi ni katika miezi ambayo walikuwa wakifanya hivi na wakitukuza katika mtindo kama huu ahlul jahiliya, watu wa zama za jahiliya. Na Umar huyu ndiye anayesema hakuna atakayejua thamani ya Uislamu kama hakuwa anajua zama za ujahilia mambo yalikuwa yanafanyika vipi. Hatojua thamani ya Uislamu yule ambaye hajui ujahilia. Ni wajibu katika zama zetu Waislamu kusomeshwa masailul jahiliya, wajue sasa huu ujahilia ni upi na mambo yaliyokuwa yanapita ni ipi, mambo ambayo khalafa fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahlul jahiliya. Katika mambo waliokuwa nayo, ukifika huu mwezi wa Rajabu walikuwa wakionekana wakipania sana katika mambo yao watu wa zama jahiliya. Umar akiwaambia watu msilete funga za ajabu ajabu hapa, hebu nendeni nendeni mkale huko, anawaburuta na anapeleka watu katika kula, na anayefanya ukorofi huenda akachezea viboko. Haya yote haya yanaelezwa katika vitabu, si kwa sababu ya kuambiwa wewe kwenye mwezi huu kaa hivi usifanye ibada. Hapana, kwenye mwezi huu usifunge, kwenye mwezi huu usiswali, kwenye mwezi huu usifanye kadha. Huambiwi hivyo. Unachoambiwa usijenge itikadi ya kwamba kwenye mwezi huu kuna funga maalumu. Haya maneno ni maneno meupe, black and white, yanafahamika. Huambiwi usifunge, funga sana tu kama ni mwenye kufunga, kama ambavyo unafunga kwenye miezi mingine.
Funga zako za sunna, na kama utazidisha, kwa sababu upo katika masiku matukufu, zidisha kufunga, kusoma Qur'ani. Usije tu ukaitakidi kwamba hii funga ni funga maalumu ya mwezi wa Rajabu na fadhila zake ni kifunga funga hii, sijui nitaachwa huru na moto, sijui kuna malipo gani akifanya hivyo. Ukisha kujenga itikadi hiyo na ukatia nia hiyo, hapa ndipo ambapo utatuona sisi wakali kwa faida yako. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yatalipwa kwa nia. Ukiswali wewe kwa sababu hii ni swala maalumu, sijui salatu naria, sijui salatu mudhari, sijui salatu nini, ambazo zinapatikana katika mwezi huu, na kuna dua maalumu za kuombwa katika maswala hayo. Allahumma sallim salatan kamila wa Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin la. Chanili ya mbali uzushi pembeni. Hamna hii mafundisho haya hayasemi hivi kwamba kuna swala maalumu hiyo, kisha katika swala hiyo kuna dua hii Alhamisi ya mwanzo ya mwezi wa Rajabu yatakiwa iswaliwe swala hiyo. Umepata wapi? Hivi hawa wote waliotutangulia hawa iwe wameropokwa kusema kwamba hakuna mafundisho maalumu ya kuweka dua kama hizi au swala kama hizi au funga kama hizi, iwe waliokuja katika zama hizi ndio wajuzi zaidi, wawe wanaeneza vipeperushi, iwe eti hawa ndio hawa watakii watu kheri, iwe hawa tulionao katika zama zetu ndio wawe wanawatakia watu kheri. Kwa hivyo dhibiti vizuri, usije ukaondoka na ufahamu mbaya kwamba kumbe hamna kufunga katika mwezi huu. Nenda kafunge, tupo katika miezi mitukufu, lakini dhibiti nia yako, usije ukafunga kwa sababu kuna funga maalum ya mwezi wa Rajabu, kuna funga ya Miraji. Hakuna funga Miraji. Tukio la Miraji limetokea, hakuna anayelipinga. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amehadithia na Qur'ani imesimulia. Ni tukio adhim katika matukio ambayo yanamtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Hii ni aya ya kwanza katika sura ya 17, suratu Bani Israil au suratul Isra, yaitwa hivyo. Allah anasema ametakasika na kila upungufu yule Mwenyezi Mungu ambaye amemtoa mja wake katika dakika chache za usiku, si siku mzima, dakika chache za usiku, kutoka Makka kumpeleka Palestine, Baitul Maqdis, pahala ambapo safari hii watu wakichukua miezi kwenda na kurudi, kampeleka kwa usiku, dakika chache au masaa machache. Isitoshe, sio kutoka Maka tu kuelekea hapo Baitul Maqdis, hapo pia ikaanza safari ya pili kutoka ardhini kuelekea mbinguni mpaka akafika fauka sab'i samawat. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akenda akafaradhishiwa ibada ya swala, akawaona ya kuona huku kenda kuonyeshwa mambo makubwa. Mwenyezi Mungu anasema tumemfanyia hivi makusudi, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu, ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Akaambiwa njoo toka, mpaka anarudi duniani alfajiri haikuchomoza. Ndani ya dakika chache yamefanyika hayo, kana kwamba Mwenyezi Mungu kauzuia ulimwengu. Saa hazendi, kamtoa mtume wake kampeleka. Au futa picha yoyote inayokuja katika akili yako, lakini ujue kwamba hili tukio ni kubwa. Haya, tukio hili limetokea. Ehe, baada ya kutokea tukio hili mtume katufundisha tufanye nini? Mtume kaishi miaka mingapi baada ya kutokea tukio hili? Tukio limetokea Maka hili. Maka, pamoja na kwamba wanavyuoni wetu wametofautiana lini limetokea tukio hili, wala hiyo tarehe 27 tunayoambiwa si kwamba ni uhakika ndiyo tarehe iliyotokea tukio hili, tarehe 27 mwezi wa Rajabu. Kuna kauli za wanavyuoni tofauti tofauti, pamoja na kwamba hii ni kauli inaonekana na wanavyuoni wengi. Limetokea lini? Haya, tujalie limetokea mwezi 27 Rajabu. Sasa baada ya hapo, mwaka uliofuatia ilipofika tarehe ya kutokea tukio hili, mtume kafanya nini? Mwaka wa kwanza huo, mwaka wa pili huo, mwaka wa tatu, mpaka anakufa kafanya nini?
Je, kulikuwa kuna kikao maalumu kama wanavyofanya hivi sasa, watu kukaa siku hiyo maalumu ya kukumbushana tukio hili la miraji? Moja. Pili, tukiamka tuamke na funga maalum, ndivyo Mtume alivyofundisha hivi. Siku tukufu hiyo ipo imetokezea, lakini halikufundishwa jambo lolote la watu kufanya kwa mnasaba wa siku hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hatari ya uzushi ndugu zangu, hatari ya uzushi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul A'raf, anasema fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin fala naqussanna alayhim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Sikilizeni vizuri bwana. Allah anasema fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, wallahi tutawauliza wale ambao wametumiwa mitume. Mimi na wewe tumo katika waliotumiwa mitume, tutaulizwa kwa kila moja ambalo tumelifanya. Hivi ndivyo alivyokufundisha huyo mtume. Hilo jawabu utakalolitoa usifikiri kwamba ndio litatosha. Utakavyojibu atageukiwa mtume wako naye aulizwe, e bwana, huyu anasema wewe umemfundisha hivi. Allah anasema wala nasalanna almursalin, na tutawauliza mitume vile vile, kweli mlikwenda kufundisha haya? Maswali yatakuwa ni mazito kwa pande zote mbili. Vuta picha wewe, siku ya kiyama mtume anakukana, mimi sikumfundisha hivi huyu. Uko katika nafasi gani mbele ya Mola wako tabaraka wa taala, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama huna habari, hii aya imo katika sura Al-A'raf takriban aya nambari 5 au nambari 6, sikumbuki vizuri. Anasema tutawauliza tena, usifikiri kwamba Mwenyezi Mungu hajui, ndio maana anauliza. Katika aya ya mbele anasema falanaqusanna alaihim biilmin, wallahi tutawahukumu watu kwa ilmu. Tunajua kwamba ulilolifanya mtume hakukufundisha, ila tunakuuliza ili akusute mtume mbele ya mahakama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sikukufundisha hivi. Falanaqusanna alaihim biilmin, tutawahukumu watu kwa elimu kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyofanyika. Wama kunna ghaibin, si kwamba sisi tulikuwa mbali, tulikuwa hatupo wakati watu wanapoyafanya hayo mambo waliokuwa wakiyafanya duniani ambayo hawakufundishwa na mitume. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume kasema man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii. Uzushi ni katika dini, usiletewe kauli za mchezo mchezo, basi Vespa nayo uzushi. Mmoja ananiambia mie, wewe mkali mambo ya uzushi, kila kitu bida, mbona wewe una boda boda? Basi aniuliza, mbona una boda boda? Boda boda kapanda mtume. Kamtizama, sema huyu nikimjibu huyu tutakuja kupigana bure hapa. Watu kama hawa wamo mitaani huko, mafeni bida basi, basi mazulia bida basi. Mtume kasema fi amrina hadha, bida bwana katika dini. Huko duniani huko zusheni mnapozusha. Alafu cha kushangaza, hawa wa mahodari kuzusha katika dini watu duniani hawajavumbua hata punje ya kibiriti ya kuwashia moto, hata kimoja cha kidunia. Mmevumbua nini? Hawajavumbua hata kimoja, lakini kwenye dini mahodari kweli kweli. Mtume kadhibiti bid'a kwenye dini. Ndugu zangu, dini ishakamilika. Man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha katika dini yetu hii ma laysa minhu, ambalo halimo, fahuwa raddu, hilo jambo atarudishiwa mwenyewe, na sio kwamba utarudishiwa alafu hiyo basi, utarudishiwa na madhambi juu, kwa sababu umejifanya mjuaji katika jambo la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa kuna watu wanaweza kusema sisi hatujazusha, waliozusha wengine, sisi tumekuja tumefuata tu, na hao pia wamekamatwa katika sheria. Wewe si unafanya tu basi. Mtume kasema man amila amalan, yoyote atakayetenda tendo lolote lile, laisa alaihi amruna, hakuna amri ya Mwenyezi Mungu na mtume katika tendo hilo, hakuna mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume katika tendo hilo, wewe umetenda, fahuwa raddun, nawe vile vile utarudishiwa mwenyewe, fahuwa raddun ba'al atham, utarudishiwa pamoja na madhambi ya hali ya juu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hili jambo liko wazi, kila mmoja anatakiwa apapie na asijiweke nyuma. Ibada kuzifanya kwa wingi katika masiku tunayokwenda nayo ni jambo bora sana, kuongeza swala za sunna, kuongeza usomaji wa Qur'ani, kuongeza funga za sunna, kwa sababu tupo katika mwezi mtukufu, na Mtume alimuhusia mmoja katika maswahaba wake, funga sana katika miezi mitukufu, sio mwezi wa Rajabu, miezi mitukufu, funga na uache, funga na uache.
Wanavyuoni wakasema hadithi hii al-Imam al-Albani ameidhoofisha, lakini wakasema kama tujalie inasihi funga hii, basi usihusishwe mwezi wa Kwa nini Rajabu peke yake na miezi mitukufu iko minne? Kwa nini iwe Rajabu peke yake ndio isukumiziwe madhikri maalumu, swala maalumu, kitu gani maalum? Kwa nini Rajabu peke yake? Kwa hivyo mtu akifanya ibada zake asiweke itikadi kwamba hizi ni ibada maalumu za mwezi wa Rajabu. Ibada hizo ndugu zangu wa Kiislamu hakuna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.